Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu bora kabisa, chaneli ya Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo na siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe moja kwa moja, na lengo kabisa ni kuletea katika yale yaliyokuwa bora ambayo yatakuwa na tija kwako, jamii pamoja na afya kwa ujumla. Haya ni makubwa mno, na haswa ukizingatia tukiwa naye sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, bila shaka utabaini makubwa kabisa yanakuja kudhihiri hivi punde, na muda huu ni kwa ajili ya salamu kwake Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna nyakati za hapa na pale za vimafua, lakini huu ni mpito tu, insha Allah biidhnillahi lkarim.
Naam. Naam.
Hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu chaneli yetu bora kabisa, kipindi chako hewani, tutakwenda kuangazia kunako swala zima la watu ambao wao tayari wamekwisha tenzwa, nguvu zao walizokuwa nazo tayari zimekwisha haribiwa au tayari zimekwisha dogoshwa au tayari zimekwisha sambaratishwa. Vipi anaweza kurejesha nguvu zake katika masala mazima ya kiuchumi, lakini pia nguvu zimeondoshwa kabisa dhidi ya maradhi ambayo alionayo yamemtenza kwa muda mrefu. Kadhalika nguvu zimeshatenzwa kutokana na hasadi, vijicho, kadhalika na masala ya uchawi na mfano wa hayo. Vipi sasa tunaweza tukafanya ili tuweze kurejesha nguvu yetu, uwezo wetu, utendaji wetu, na haswa katika taratibu ambazo tutakwenda kuzifahamu hivi punde. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna changamoto kubwa kwa sasa, na changamoto ambayo tuko nayo inalenga zaidi katika watu kudogoshwa au kuharibiwa nguvu zao, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kiutendaji, lakini pia ameshadhoofishwa na maradhi, lakini pia amedhoofishwa na hasadi, vijicho pamoja na machawi aina mbalimbali.
Yallah yallah, sahih. Sahih. Mbali mbali, sahih.
Sasa vipi, nini kifanyike ili kwa taratibu gani ambazo ikiwa tutazifanya taratibu hizo tunaweza kurejesha nguvu zetu za kiuchumi, lakini pia tukaondoa udhaifu wa kimaradhi, kadhalika hasadi, vijicho na uchawi, tuwe katika nguvu na tuweze kumnasua huyu ambaye tayari amekwisha ingia katika mtego huu wa mtihani huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, haya ni maelezo mazuri kabisa.
Yallah. Naam.
Kuna watu wamekwama, lazima wakwamuliwe pale walipokwama ili yao yaweze kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na hapa lau kama tutataka kuwakwamua watu pale walipokwama, jambo la kwanza alilmu, lazima uwe na ilmu ya namna gani utaweza kumkwamua pale alipokwama biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na hapa kwenye ilmu ndipo ambapo Mayahudi walipatazama biaini lmujarrad, kwa jicho la kawaida kabisa. Baada ya kupatazama wakaona ni namna gani tutaondosha nguvu asli za Waislamu. Likatengeneza genge, genge ambalo likapewa maalumati ya aina mbalimbali ya namna ya kuziharibu na kuzivuruga ilmu hizi na kuzipa majina machafu machafu, mabaya mabaya, na bahati mbaya watu wengi wakajikuta wameingia mkenge katika suala kama hilo.
Mkenge. Naam.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo mimi nataka nitoe maalumati bora sana, lakini haya si kwa kila mtu, bali ni kwa kila mwenye kutuliza akili yake na mambo yaweze kwenda vizuri kabisa.
Naam. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Ya Allah.
zipo baadhi ya abiyat ambazo lau kama mtu atajua namna ya matumizi yake, basi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni mujarrab katika kumnasua pale aliponasa katika hali za namna hiyo. Beti zenyewe zipoje?
Naam.
Zinasema: waya thabita almulki alazimi wa thabitun bismika ismi fi saadati athbatat.
Sikiliza maneno, wa ya thabita almulki alazimi wa thabitu bismika ismi fi saadati athbatat. Wallahi, maneno makubwa kabisa haya ambayo lau kama mtu atajua zile njia zake za namna ya kupita, atakwenda kunasuka pale aliponaswa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Nasa.
Maneno yanakuja kama ifuatavyo, na hizi ndio ilmu na maarifa na ujuzi wa hali ya juu ambao wengi katika ujuzi huu hawana.
Naam.
Nasema idha kutiba, beti hii inapoandikwa, walqamaru fi manzilati sa'di bal'in, lakini wakati huo mwezi nao ukawa upo katika manzila inayoitwa Sa'du Bal'i.
Bali.
Angalia hapa tunapozungumza mwezi ukiwa katika manzila ya Sa'du Bal'i, kuna mabadiliko hapa duniani yanapatikana, na ndipo ambapo tunaweza kupata vitu vinavyoitwa duluku shamsi, yani kutembea kwa jua.
Naam. Kwa jua.
Na ndio maana Allah akasema walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurujuni alqadim.
Darnahu manazila hatta ada kaljuni kadim.
Allah anasema na mwezi tumeukadiria manazili zake. Kwa hiyo mwezi una manzila 28.
Nane.
Kuna shartin, kuna batin, tharaya, dabran, haqa, hana, dhari'u na kuendelea mpaka zile manazili 28.
Na nane.
Arrasha ndio manzila 28. Mwezi unatembea katika vile vijumba vyake, ndio maana yake. Sasa lau kama mtu ataandika beti hii, lakini wakati anaiandika, wakati huo mwezi unakuwa upo katika nini? Katika manzila inaitwa Saadu Bal'i. Hii ni manzila 23 al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Ya Allah.
Saadu Bal'i ni manzila ya 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inakuwa yuko hapo.
Na tatu.
Hii maana yake ni nini? Hapa mtu anaweza kujiuliza kwa nini mwezi? Naam, kama jinsi ambavyo utavyojiuliza kwa nini jua ikakujulisha nyakati za sala na ikawa swala haiwezi kuswihi ila kwa nyakati zake, basi kadhalika na taratibu hizi haziwezi kuswihi ila kwa nyakati zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyakati hizi. Naam.
Kama jinsi ambavyo ilivyo, unapotaka wewe kulima unasubiria wakati wa nini? Wa mvua.
Masika.
Mvua zinanyesha, ndipo wewe unafanyaje?
Unalima.
Unalima. Basi biidhnillah, huo ndio wakati wa kulima katika mazingira kama haya.
Lima.
Ndio hivyo hivyo, ukitaka sa kumnasua mtu lazima usubirie pale mwezi unapokuwa katika manzila inaitwa Saadu Bal'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
La.
Sasa basi tena hiyo Saadu Bal'i wa huwa khali minan nuhus, inatakiwa hiyo Saadu Bal'i iwe imeepukana na vitu vinavyoitwa annahis, nuhsi zile.
Naam.
Unajua Mwenyezi Mungu anasema aliwaangamiza watu katika ayami nahisati mustamir, katika masiku ya nuhsi inayoendelea katika hali za namna hiyo.
Naendelea.
Kwa hiyo lazima pia zile auqat, kuna nyakati nahisat. Kama hujui njoo tukufundishe, mambo yatakwenda sawa biidhnillah. Na hapa hakuna ushirikina wala uchawi, ni ilmu ya kawaida kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mayahudi wamekutengeneza wewe ili uwe ni tenda yao kwa ajili ya kuwafanyia kazi na kupiga vita ilmu bora kabisa katika hali za aina kadha, tena bila hata mshahara katika mazingira kama haya. Wallahi ni hatari sana katika hali za namna hiyo.
Hatari sana. Naam.
Lakini wahamalahu, na baada ya kuandika huyu mtu akaibeba ile akawa nayo, habatat quwwatuhu min du'fi amradin au nadhratin min aljinni wal insi, bas kadhalika zitaondoka zile pawa zake ambazo zilizokuwa zikimdhuru, min du'fin, kwa kumdhoofisha. Kwa maana hapa tunakwenda kutegua ile mitego iliyomfanya yeye awe dhaifu, au maradhin, au yule ambaye amepigwa pigo la kumfanya kuwa na maradhi, au nadharatin min aljinni wal insi, au vijicho vya wanadamu au majini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maradhi. Majini.
Fa innahu yara ta'thiran adhiman wa yazulu anhu ma yashkuhu fi aqrabi waqtin. Lau pakifanyika hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Ataona utendaji wa hali ya juu na itamuondokea kwake yale ambayo anayoyashtakia katika maumivu au katika kufeli katika majambo yake au katika kuharibikiwa katika kila anachokifanya, hicho kitamuondokea fi aqrabi waqtin, katika wakati wa karibu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Karibu.
Sasa hiyo Saadu Bal'i unaipataje?
Naam.
Kimaarifa Saadu Bal'i manzilatu thalitha wal ishrun. Hii ni manzila ya 20 na ngapi?
Na tatu.
Na tatu katika vile manazilul qamariya, kwa maana manzila zile unavyotembea mwezi katika vile vijumba vyake katika hali za namna hiyo.
Vipi? Mwezi.
Walaha harfu tha, lakini hichi kijumba chake namna kilivyokaa kimekaa katika shakli au umbile la harufi ya the katika hali za namna hiyo. Sasa basi, idha nazala alqamaru biha, yani kamari inapokuwa pale katika manzila hii inaitwa Saadu Bal'i, yanzilu minha ruhaniyatun mu'tadilatu tabi'i, basi hapa uteremka matendo ambayo yanakuwa matendo hayo yana tabia zinazofanana. Ndani ya wakati huo ukifanya mema yatakuletea matunda ya wema, ukifanya mabaya yatakuletea matunda ya ubaya wake katika hali za namna.
Yanakubali. Ubaya.
Manake nyakati hizo unatakiwa ujichunge sana, usifanye matendo ya hovyo hovyo. Lakini kadhalika imal fiha jamia amali alkhairat, wakati mwezi unapokuwa katika Saadu Bal'i, basi jitahidi sana kufanya kheri, kwa sababu kheri zina natiji wakati huo, zinatoa matunda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matunda.
Hizi ni tafiti watu wamefanya na wakabaini wakayajua haya, na kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala mambo yakaenda katika hali iliyokuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, hapa tunapoongea mimi na wewe siku hii ya leo ambayo mwezi upo katika manzila inaitwa Al-Uwa.
Yallah. Naam. Leo.
Al-Uwa ni manzila namba 13.
Naam.
Yani hivi tunavyoongea hivi sasa, huu mwezi upo katika manzila inaitwa Al-Uwa,
Naam. Manzila 13.
na katika manzila hii ya 13 inatembea na zile daraja, yani zile nyuzi namna zinavyotembea, na katika hizi nyuzi zinatembea imma batiu sairi au inakuwa sariu sairi.
Zinavyotembea.
Inawezekana mwezi ukatembea ukawa batiu sairi, ukawa ni mzito, unatembea kwa uzito kidogo, au batiu sairi, na wakati mwingine unaweza ukatembea ukiwa yani sariu sairi, ukiwa ni mwepesi zaidi katika hali za namna hiyo.
Zito. Pesi.
Tunajua sisi hisabu hizo na maarifa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa katika kuna wakati mwezi unaweza kukaa katika manzila moja masaa 24. Kuna wakati mwezi unaweza kukaa katika manzila moja chini ya masaa 24. Kuna wakati mwezi unaweza kukaa katika manzila moja ndani hata siku mbili. Inategemea na batiu sairi au sariu asairi.
Sarusa.
Tunajua sisi ambao bila shaka tuna maarifa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa hujui tulia tu kama unanyolewa, kwa sababu sio lazima Mwenyezi Mungu ampe maarifa kila mtu. Wengine bakieni kuwa washabiki wetu, mambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hasa upande kwa wale jamaa zangu wazee wa maarifa madogo kama ya kuku, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wawe na maarifa mazuri.
Allahumma amin.
Ilam, mmoja katika wana wa vioni, fundi katika ilmu almiqat bwana mkubwa huyu anasema, fahamu, waffaqani Allahu wa iyyaka li ta'atihi, Allah subhanahu wa ta'ala amenipa taufiki mimi, lakini pia sitaki kubaki nayo mimi na wewe, na kuombea Allah akupe taufiki katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Anna ba'da dhalik, baada ya kuyajua hayo, umurun yataallam minha, kuna mambo ambayo mtu anaweza kujifunza kwa mambo hayo. Alhilala kulli shahrin, kutambua mwezi unapotembea wa kila mwezi, ila kulli manzilatin, katika kila manzila yake. Yani mwezi katika kila mwezi Unatembea katika vile vijumba vyake. Je, wewe unautambuaje leo kwamba upo katika manzila fulani?
Fulani.
Hayo ni maarifa, ni ujuzi, panahitaji ukae darasani kwa walimu ambao wenye akili sawa sawa, ndipo unaweza kuyafahamu haya ili mambo yaweze kwenda vizuri. Wa huwa nayo utachofanya ni nini? Antandhura akhira yaumi min ashahri alarabi. Jambo la kwanza, kanuni yake inatakiwa utazame siku ya mwisho miongoni mwa siku ya mwezi wa Kiarabu. Siku ya mwisho ilikuwa ni siku gani?
Naam.
Hapo sasa ndio inatakiwa uanze kutazama.
Utazame.
Fa inna shamsa wal qamara, kwa sababu hakika ya jua na mwezi katika ile siku ya mwisho ya mwezi wa Kiarabu, yakunani bimanzilatin wahidatin, jua na mwezi siku hiyo vyote vinakuwa katika manzila moja katika hali za namna.
Moja.
Kisha baada hapo vitaanza kuachana, kila kimoja kitapita katika njia zake kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokiwekea.
Wachana.
Soma hata kitabu Ash-Shamsu wal Qamaru Bihusbani, utapata ladha ya hali ya juu namna wanavyuoni walivyotembea katika maarifa na ilmu hizi ambazo lau kama ukizijua unajua ni mahala gani pa kumnusuru mtu kutokana na maradhi.
Usbani. Tayib.
Na ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad alipofundisha watu namna ya kufanya hijam, akafundisha na tarehe maalum za watu kufanya hijam.
Sallallahu alayhi wasallam Za kufanya.
Lakini siku hizi sidhani kuna watu wanajifanyia fanyia tu ili mradi kajiwa na mgonjwa, wakati huo huo anafanya tu hijam katika mazingira kama hapana.
Kijisikia tu.
Zipo tarehe maalum Mtume sallallahu alaihi wasallama amezielekeza kwa natija ya mwanadamu katika tarehe hizo watu wafanye zile hijama ili zilete matokeo na natija iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo ile siku ya mwisho wa mwezi wa Kiarabu, jua na mwezi huwa vinakuwa katika manzila moja kabisa.
Moja.
Thumma akhiru dhalika alyawmi hal huwa fi thuluthi shahri rumi alawwal. Kisha hebu chukua ile siku ya mwisho wa mwezi wa Kiarabu, ingiza katika miezi yenu hii mnayohesabu mnayoita ya kizungu, Januari, si Februari, si Machi na mfano hayo. Ingiza hapo utazame, je, ile siku ipo katika theluthi ya kwanza ya mwezi huu wa kizungu, au thani au thalith, au ipo katika nusu ya pili au nusu ya tatu.
Wa kizungu.
Hicho kitu inatakiwa ukitazame vizuri.
Kifahamike.
Lengo la msingi tunataka twende tukatazame manzilatu Saadu Bal'i. Manzilatu Saadi Bal'i hii inapatikana siku gani? Ili kadhalika biidhnillah subhanahu, kwa mnasaba wa mwezi pale ulipochomozea katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sumuzea.
Sasa baada ya kujua ni theluthi ya kwanza au theluthi ya pili au nisfi au ya tatu au nisfi al-awwal au nusu ya kwanza au thani au nusu ya pili. Maana yake ukigawanya kwa siku 30, maana yake utagawanya 15 15, utasema nusu ya kwanza, nusu ya pili.
15. Nusu ya pili.
Ukigawanya kwa 10 10 utapata theluthi tatu, kwa maana utapata 10 la kwanza, 10 la pili na 10 la tatu.
Tatu. 10 la pili na 10 la tatu.
Lau kama utagawanya katika utaratibu wa namna hiyo. Sasa utatazama, je, hiyo siku ni theluthi ya kwanza au ni theluthi ya pili au ipo katika theluthi ya tatu au ni nusu ya kwanza au ni nusu ya pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Theluthi ya tatu. Pili.
Lengo la msingi ni kwenda kufahamu hivi sasa tunapozungumza Saadu Bal'i itaingia siku gani, itakuwa tarehe ngapi, ili uwe mwezi huo umetembelea katika Saadu Bal'i ndani ya hali ya namna hiyo, ili uyafanye yako mambo yaweze kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Gani? Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Waadkhul bilmadi, kisha baada ya hapo utaingiza na yale masiku yaliyopita mina shahri alarabi, katika mwezi wa Kiarabu, tahta dhalika thuluthi, chini ya ile theluthi au nisfi au ile nusu, tajidil manzilata allati fiha alqamar, bila shaka utakuta sasa kamari yupo katika manzila gani katika hizo manzila 28 katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar. 28.
Kwa mfano Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo wakati tunapozungumza hapa Mwezi upo katika manzila inaitwa Al-Uwa, na tayari umeshakata takriban daraja 23 mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Yalla. Naam.
Mwezi ushakata daraja 23, unasafiri kuondoka katika Al-Uwa. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, kwa mazingira haya, na hapa mwezi unakuwa batiu sairi, yani ni unatembea kwa uzito kidogo katika hali za namna hii.
Kwa uzito.
Lakini tunatarajia mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwezi huu utakuwa umeingia katika Saadu Bal'in, katika manzila ya Saadu Bal'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Ya Saadu al-Bal'i.
Tarehe 6 ndio tunaipata Saadu Bal'i biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-Bal'i.
Haya, hii tumekutafunia, zingine tafuta mwenyewe. Kwa hiyo tarehe 6, wewe ambaye unasumbuliwa sana na majambo ambayo umefeli sana katika majambo yako, lakini unakuwa umefeli sana katika kuyaendea majambo yako, umefeli sana katika madawa unayotibiwa, hauoni natija ya maradhi yanayokusibu, lakini umefeli sana katika kila kile ambacho ulitaraji kitakuwa kizuri kinakubadilikia na kuwa hovyo. Insha Allah, Saadu Bal'i ni mujarrab sana. Ukitumia beti hizi utazisoma, utaziandika, utakunywa, utaoga, utafanya na yale yanahitajika kufanyika, mambo yatakwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii kanuni inapitwaje? Nitakuja kuielekeza katika darsa lijalo, kwa sababu hii tutaifanyia ubaoni.
Naam. Sawa.
Nataka tuifanye ubaoni ili watu wajifunze namna ya kuzitafuta zile manazil.
Sawa.
Leo manzila imeingia wapi? Kesho itaingia wapi? Kesho kutwa itaingia wapi? Je, inapokuwa batiu sairi inakuwaje? Inapokuwa sariu sairi inakuwaje? Na kwa nini kuna zile zinaitwa muqabala, muqarana, tarbii, tathlithi, tasdisi zinakuwaje? Tasdisul amamia, tathlithul amamia, tathlithul khalfia zinakuwaje? Haya ni maarifa ambayo Mwenyezi Mungu anasema walqamar qaddarnahu manazila hatta ada kalurujun alqadim.
Qadarnahu manazila hatta ada kal'arjul qadim.
Hakuna kilichokuwepo kinajiendeaendea tu ovyo ovyo, la, bali vinatembea.
Bila utaratibu.
Katika kule kutembea kwao pia vinakwenda kwa manafii, manfaa ya wana wa Adamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wanada Adamu.
Sasa beti ya kuandika siku ya tarehe 6 isikupite hii ndugu yangu, hii ni Saadu Bal'i insha Allah, alafu utakuja kunambia matokeo yatakavyotokea biidhnillah.
Inshallah. Naam.
Tunasema waya thabita almulki alazimi wa thabitun bismika ismi fi saadati athbatat. Waya thabita almulki alazimi wa thabitun bismika ismi fi saadati athbatat. Waya thabita almulki alazimi wa thabitun bismika ismi fi saadati athbatati.
Allahu.
Hizi ndio beti ambazo mtu ataandika, atakunywa, ataandika, ataoga, ataandika, atachoma, ataandika, atafanya kadha wa kadha katika kile anachokitaraji na ukitamani, wakati mwezi ukiwa katika manzila inaitwa Saadu Bal'i. Bila shaka hapo mambo mengi hunyooka. Na epuka sana ndani ya siku hiyo kufanya mambo mabaya, kwa sababu ukikamatwa siku hiyo utafungwa jela. Manake dhamana yako itakuwa ni shida kidogo. Lakini katika nyakati kama hizo, lau kama utafanya mathalan, utafanya matukio mabaya yatakugharimu maisha. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru, nawe pia jilinde ujinusuru katika mashakili haya.
Allahumma amin.
Saadu Bal'i manzila 23 katika manazili al-qamariya.
Naam.
Insha Allah, fata utaratibu, kheri zitapatikana.
Naam, fuata taratibu, kheri zitapatikana. Maneno yake ya mwisho Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kama namna ambavyo unavyoona na kusikia na kufuatilia hapa, nalo swali kwake Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili twende sambamba pamoja na huyu ambaye anayetufuatilia. Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama kwamba namna ambavyo ya kuitumia Ya kutumia hii manazil namna inavyokwenda ambayo ni manazil ya 23, ambapo sasa namna ilivyo tumepata kwamba hesabu yake inakwenda mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11.
Sahihi.
Kwa maana sasa kuna watu ambao tayari wanayo majanga, lakini uwezekano kwa namna yoyote wa kufuata taratibu huu yeye hawezi, lakini kuna watu ambao wao wana kawaida ya kuomba kwamba afanyiwe, lakini kuna katika kuomba pia kufanyiwa, wapo ambao wanaona uwezo wa kulibeba jambo kufanyiwa peke yake hawezi. Anataka kuungana labda na familia yake, labda na ndugu yake, labda na nani, ili walifanya ile jambo kwa pamoja, kwa maana ndani ya siku hiyo jambo lao liweze kupenya.
Sahihi.
Je, utaratibu huu utakuwa katika hali ya namna gani?
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Hiyo siku ni mujarrab sana.
Yallah. Ala.
Na mimi niseme tu kama kuna watu ambao wao wenyewe kulisimamia hili watashindwa, na wakataka mimi na timu yangu tuweze kulifanya hilo kwa ajili ya familia zao, kwa sababu zimehangaika sana, bado hazijapata matunda.
Naam.
Basi inshallah hili ni fursa muhimu. Ni kuwasiliana nasi, tutampa taratibu mtu atekeleze kabla ya hizo tarehe hizo. Na mimi nitoe tu fursa ya kusema ya kwamba Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, ya kwamba nitoe fursa ya watu 15 tu, hiyo nawapa ofa.
Yallah,
Nitawafanyia mimi mwenyewe kwa utaratibu nitakaoelekeza, wakitekeleza kwa haraka.
Sawa.
Insha Allah biidhnillah nitawafanyia watu 10 na ngapi? Na tano Sasa mimi ninavyojua vipenzi wangu, baada ya klipu hii watanisumbua watu na watu watakuwa tayari washajaa, mtihani mkubwa.
15 tu.
Kwa hiyo inshallah ni ofa ya watu 15, kwa sababu kuifanya ile ikakaa katika Saadu Bal'i si mchezo shekhe. Na Saadu Bal'i ni mujarrab sana tarehe 6, manake watu waanze kulifanya hivi sasa inshallah.
Naam, nikwambie tu kwamba tayari baada ya kuchokoza chokoza tumepata sasa kitu ambacho ni kikubwa. Huenda wewe kipenzi chetu, kipenzi cha Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali pamoja na familia ya Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, unaweza kutumia fursa hii sasa. Ametoa ofa ya watu 15 pekee ambao yeye mwenyewe kwa mkono wake atalifanya hili jambo tena kwa ufasaha wa hali ya juu mno, kwa namna ambavyo atakavyoweza kufuata taratibu. Kitu kikubwa kwako kutakufanya ni kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali moja kwa moja kupitia WhatsApp number, lakini pia unaweza kutuma voice au message kwa WhatsApp, anaweza kusikiza, kushauri na kupa mwongozo wa nini cha kufanya ili sasa hatua hizo haraka mno zitekelezwe kabla ya kufikia kwa tarehe hizo ambazo zilizokusudiwa, na haswa siku kulifanya jambo hilo tarehe 6 ya mwezi wa 11. Kabla siku hizi basi haraka iwezekanavyo taratibu zifanyike, mwongozo ambao atakaweza kuutoa uweze kuufanya ili uweze kuingia katika orodha ya watu hao 15, haswa 15 watu wa ofa ambao yeye mwenyewe amekusudia na amejitoa kabisa kulifanya jambo lako hili. Endapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa nafasi ya kuwa hai na salama na afya njema, jambo litafanyika katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Tumia fursa na nafasi hii ya hawa watu 15, nawe uwe ni mmoja katika watu hao 15 ambao watakaofanyiwa jambo lao kunako tarehe 6. Jambo gani ambalo linagusa katika mambo yafuatayo? Moja, tayari we umenasa katika mtego wa maradhi, familia yako kila kukicha na maradhi haya na maradhi yale, tayari umekwisha tenzwa maradhi kila kukicha, wewe unahangaika tu hospitali hizi, umekwenda hospitali zile, umekwenda, lakini majibu yake unachokifanya hayapatikani. Lakini pia umehusudiwa wewe, una hasadi zimekuandama, lakini pia vijicho vimekuandama, sihiri, machawi ya aina mbalimbali yamekuzonga pamoja na familia yako, lakini wewe pamoja na shughuli zako na kazi zako. Tumia fursa na nafasi hii ya watu 15 ambao bila shaka watakwenda kuiona natija iliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka kwamba hii ni mwanzo, lakini yapo makubwa ambayo yatakwenda kusimuliwa mnamo yatakayopatikana mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 katika jambo hili. Namna gani unaweza kufanywa majambo yaliyokuwa makubwa kabisa ambayo bila shaka naamini kabisa ukisikia kwa ufasaha na utaratibu uliokuwa adhimu hutoweza kukaa nyuma, haswa katika ofa hii ya watu 15. Tumia fursa hii sasa ili uweze kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali kuanzia sasa kupitia namba hizo unazoziona hapo za WhatsApp namba. Piga simu, tuma voice, tuma message ili uweze kuwasiliana moja kwa moja, akupe mwongozo na utaratibu, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.